Hatua, hatua, hatua moja zaidi. Mwokozi, nipe hatua moja zaidi. Hatua, hatua, hatua moja zaidi. Ee Yesu, nipe hatua moja zaidi. Hatua, hatua, hatua moja, moja zaidi. Hey Yesu, Yesu, moja, moja. Mwambie tena Yesu, hatua, hatua, hatua moja, moja zaidi. Hey Yesu, hey Yesu, nipe moja, moja zaidi. Hey Yesu, nipe hatua moja.
Endelea na maombi, endelea na maombi, endelea na maombi. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru Mungu katika asubuhi ya leo Bwana. Tunasema asante Mungu Mfalme, kwa kuwa wewe ndio uliyetuumba tena kwa mfano wako, ukatuinua tena kwa mara nyingine Bwana. Tulipolala Baba tangia jana, nani alitegemea angeamka leo? Lakini Mungu Mfalme wa mbinguni, kwa uweza wako umetuinua tena kwa mara nyingine na kwa siku nyingine mpya hii na tarehe mpya Bwana, wakati mpya Mungu. Na ndio maana Bwana tunasema asante kwa sababu Bwana umetupa siku hii ya leo ambayo ni asali na maziwa, e Bwana, ambayo ni siku njema kwetu, ni zawadi ambayo tumeona uhai Bwana, tumeona upendo wako, tumeona baraka zako, tumeona ushindi na zaidi ya kushinda. Umetushindia mabaya yote na magumu yote, umetuwezesha Bwana na kutupa kibali kufika mahali tena kwa mara nyingine. Tumeona Baba uwepo wako Mtakatifu uwe pamoja nasi. Na zaidi Baba tunakushukuru Bwana, tunasema asante Bwana mfalme wa majeshi, kwa sababu Bwana Mungu wa rehema umetupenda tena, umetupenda upeo, na ndio maana tupo tena kwa mara nyingine. Na zaidi Bwana mfalme wa mbinguni, asubuhi ya leo wapo wanaotusikia katika YouTube, kuna ambao wengine wanatusikia katika redio Upendo, na wengine wako majumbani e Bwana, na wengine wanaenda makazini, na wengine wanaenda kwenye biashara, na wengine wanasafiri kwenda maeneo mbalimbali. Na wote Baba na wakabidhi mikononi mwako asubuhi ya leo. Baba watembelee Bwana, wainue upya, wapiganie Bwana mfalme. Baba wakiingia hatari majaribu na nguvu za giza na magonjwa yote wakaponywe Bwana. Kuna ambao wako mahospitalini Mungu, kuna wengine mfalme wa mbingu na nchi wanahitaji Bwana nguvu zako, ili Bwana upate kuona Mungu kwamba wewe ni Mungu mwenye uweza, maana unaweza katika yote, unaweza mahali hapa, unaweza katika eneo hili, unaweza kwa kila jambo Bwana, unaweza kwenye mipango yetu, unaweza kwenye biashara zetu, unaweza katika kazi zetu, unaweza kwenye maofisi yetu, unaweza kwa kila mahali, na unaweza kwenye ndoa zetu, unaweza kwa watoto wetu. Na zaidi Baba mfalme wa mbinguni, form 4 wote wanafanya mtihani katika wiki zijazo, e Bwana, naweka mikononi mwako Mungu, ukawafungue ufahamu wao na akili zao, ili wanapokwenda kufanya mtihani wakafanikiwe. Kuna miroho ya kuwakandamiza, kuna miroho ya ajali, kuna maroho ya mauti, kuna majaribu mbalimbali, yashindwe katika jina la Yesu. Kuna roho za kuwazuia e Bwana ili wasifaulu katika jina la Yesu. Bali yote Baba nakabidhi mikononi mwako. Kuna ambao wanatusikia ndani ya nchi na nje ya nchi, katika mataifa mbalimbali, watembelee asubuhi ya leo Mungu, wainue tena kwa mara nyingine, wakiingia hatari na majaribu, nchi zao zikawe na amani na nchi yetu ikiwa na amani, na kanisa lako Bwana napokwenda kusimama liwe pamoja nasi. Ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Makofi kwa Yesu. Naomba tuketi tupate matangazo. Bwana asifiwe. Karibisha aliye jirani yako, mwambie karibu sana kwenye ibada hii ya asubuhi ya Morning Glory. Tunawatangazia mahali popote mlipo, mnaotusikiliza katika YouTube na mnaotusikiliza katika Radio Upendo. Tarehe 11 kutakuwa na mavuno katika usharika wetu hapa. Kwa hiyo kila mmoja anayesikia tangazo hili ajiandae kwa ajili ya mavuno kwenye jumuiya zote na watu mbalimbali. Na pia la pili, kuna kushiriki meza ya Bwana. Tutashiriki meza ya Bwana Jumapili hii ya kesho kutwa. Katika ibada hiyo Jumapili itakuwa na ushiriki wa meza ya Bwana, na kila mmoja ajiandae kwa ajili ya kushiriki. Kwa hiyo tunawakaribisha wote mnaotusikiliza asubuhi ya leo na wengine jioni, tunawakaribisha kwenye Evening Glory. Kwa hiyo kwa kipindi hiki nimkaribishe mtumishi wa Bwana Emmanuel Shemdoe aendelee na huduma ya kutulisha neno la Bwana.
Hallelujah.
Hebu simama mahali ulipo. Simama mtu wa Mungu, simama. Simama mbele za Mungu.
Hallelujah.
Nataka asubuhi ya leo, kabla sijaleta neno la Mungu, nataka umtangazie shetani live. Na ninatamani utangazie zile hali zilizokusumbua kwenye maisha yako. Utangazie madeni, utangazie uchovu, utangazie madui kwamba pamoja na mazingira yote nilionayo, ninaendelea mbele kwenye maisha yangu. Nataka tu utangaze hivyo, mbingu zisikie na ardhi isikie. Nyanyua mikono yako juu. Mbele nina endelea, ninazidi
Kutembea, maombi uyasikie.
Subiri kwanza, ngoja. Sikiliza. Tunapoimba tunaomba. Tunapoimba tunaomba. Haya ni staili nyingine ya maombi. Unatangazia ulimwengu kwamba ninaendelea mbele, sitabaki nilipo, sitarudi nyuma, ninaendelea mbele. Ni maombi. This is prophetic prayer. This is a prophetic prayer. Ni maombi ya kinabii. Unatangazia hali zozote ambazo zilifikiri kwamba huu ni mwezi wa 10, labda utakata tamaa. Unaziambia pamoja na kwamba ni mwezi wa 10, lakini sitarudi nyuma wala sitabaki mahali nilipo. Mbele ninaendelea na ninazidi kusogea, kwa sababu ninajua Mungu wangu anasikia maombi yangu, wala hatakaa kimya kwa ajili yangu. Hata kama miezi imeendelea, hata kama mwaka unakaribia mwisho, lakini nina uhakika yeye hazimii wala halali, yuko pamoja na mimi, na ninatangaza ya kwamba mbele ninaendelea, ninazidi kusogea, ninazidi kusogea, sitabaki nilipo, sitarudi nyuma, ninaendelea mbele, ninaendelea mbele, ninaendelea mbele, ninaendelea mbele. Nyanyua mikono yako, nyanyua mikono yako, nyanyua mikono yako. Usinisubiri mimi, mtu wa Mungu unayenitazama kwa njia ya YouTube, unayenisikiliza kwa njia ya redio. Ni wakati wetu wa kumtangazia adui ya kwamba ninaendelea mbele, sitabaki mahali nilipo wala sitarudi nyuma. Spidi ndiyo kwanza, spidi ndiyo kwanza, inaendelea mbele, inaendelea mbele, inaendelea mbele, inaendelea mbele. Nyanyua tu mikono yako, nyanyua tu mikono yako, nyanyua tu mikono yako, funika na kinywa chako, funika, funika, funika macho yako, funika macho yako, funika macho yako, funika macho yako, funika macho yako. Achilia haya maombi kwa njia ya huu wimbo, kwa njia ya huu wimbo. Ni maombi, ni maombi mbele za Mungu kwamba sitabaki, sitarudi nyuma.
Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipandishe. Rudia tena, mbele naendelea, mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, Bwana unipa. Sema nataka nipandishwe juu, nataka nipandishwe juu zaidi ya yale mawingu,
Zaidi ya
le mawingu, ninaomba nifikishwe, e Bwana unipa.
E Bwana,
Niinue
kwa imani nisimame, nipande.
nisimame, Hebu imba kwa sauti, imba kwa sauti, imba kwa sauti, imba kwa sauti. E Bwana,
Kwa imani nisimame, mimi nipande.
Jesus, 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 Jesus. Hautabaki ulipo, hautabaki ulipo, hautarudi nyuma, hautaishia mwezi huu, hautaishia mwezi huu. Unaendelea mbele, unaendelea mbele, unaendelea mbele, unaendelea mbele. Uniinue Bwana, uniinue Bwana, uniinue Bwana, uniinue Bwana. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana.
Nipande milima.
Shakari yako
Ee Bwana, Ee Bwana,
Ria bashaka rabosaka ria bosaka ria mandala bashik ria mondala basaka ria mandala bashaka ria bosaka ria komondala bashaka ria bosaka ria mandala bashaka ria basaka ria bosik rapo shaya mandala basaka ria bosaka ria boshaka ria basaka ria basaka ria basaka ria basaka ria basaka.
kwa imani nisimame, nipande, nipande.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kusema, endelea kusema ninaendelea mbele, endelea kusema ninaendelea mbele, endelea. Mpazie Bwana sauti yako, mpazie Bwana sauti yako, mpazie Bwana sauti yako, mwambie ninaendelea mbele. Mahali popote unapotusikiliza, mahali popote unapotuangalia, shetani alifikiri ya kwamba amekuweza, kumbe ndiyo kwanza umeanza safari mpya. Shetani alijua ya kwamba amekumaliza, lakini bado hajakumaliza. Pamoja na kwamba miezi imeendelea, pamoja na kwamba miezi imeisha, pamoja na kwamba mwaka unafika mwisho, lakini bado unaendelea mbele. Bado sijakata tamaa, bado sijafika mwisho, bado ninaendelea, bado ninaendelea, bado ninaendelea, bado ninaendelea, bado ninaendelea, bado ninaendelea, kwa nguvu mpya, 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 kwa nguvu mpya. Yes Lord Jesus, Jesus. Ndio, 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 tunaendelea, tunaendelea, tunaendelea mbele. Shetani sikia, huyo mama anayenisikiliza, huyo baba anayenisikiliza, huyo kijana anayenisikiliza, huyo binti anayenisikiliza, hataishia mahali alipo, hataishia mahali alipo. Anaendelea mbele, anaendelea mbele, anaendelea mbele, anaendelea mbele, anaendelea mbele. Jesus, Jesus,
Hallelujah.
Jesus, Jesus.
Ooh, ooh, yeah.
Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu.
Oh, oh. Hey, Bwana,
Ee Bwana.
oh, kwa imani nisimame, mimi nipande milima.
Ndio Bwana. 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 Sitabaki nilipo. Ongeza makofi ya ushindi.
Wakati unasema ninaendelea mbele, mwambie jirani yako ninaendelea mbele. Endelea kusema ninaendelea mbele. Mahali popote ulipo, mtu wa Mungu unayenisikiliza, haijalishi mazingira ulionayo, hata kama saa hizi unaelekea ofisini na unajua kuna kikao kipo ofisini, kikao kizito, kikao kigumu, wewe semesha nafsi yako ya kwamba sitabaki mahali nilipo, nitaendelea mbele. Haijalishi usiku wa leo kulikuwa kuna ugomvi, haijalishi kulikuwa kuna matukano, haijalishi kuna dharau zilikuwepo, lakini ninaendelea mbele, ninaendelea mbele, ninaendelea mbele, nitaenda mbele kwa nguvu mpya, kwa nguvu mpya, kwa nguvu mpya, kwa nguvu mpya, kwa nguvu mpya. Thank you Jesus. Unaweza ukaketi kwenye uwepo wa Mungu wetu. Jesus, Jesus. Jifunze kuiambia nafsi yako, sitabaki nilipo, nitaendelea mbele kwenye maisha yangu. Kwa sababu unaishi leo na haujafa, uwe na uhakika bado pia ndoto yako haijafa kwenye maisha. Kitabu kile cha Mithali sura ya 16 mstari wa kwanza. Mithali 16 mstari wa kwanza. Andika pia Zaburi ya 100 mstari wa pili mpaka wa 5. Andika pia, nafikiri hii tumeisoma mara kwa mara, Waefeso 3:20. Mithali sura ya 16 mstari ule wa kwanza. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Zaburi ya 100 mstari ule wa pili mpaka wa 5. Zaburi ya 100 mstari wa pili mpaka wa 5. Tumikie Bwana kwa furaha. Tumikieni Bwana kwa furaha. Njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba, na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake. Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake. Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi. Na kitabu kile cha Waefeso 3 sura ya 20, maneno ya Mungu yanasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Na tuombe. Mungu uliye mtakatifu na mwaminifu, asante kwa neno lako ambalo halihitaji msaada wowote, kwa sababu lenyewe limepimwa kwa vipimo vilivyothibitishwa na mbingu, ya kwamba neno lako ni kweli na amina. Tena katika neno lako kuna nguvu na mamlaka. Asubuhi ya leo watoto wako tunatamani kukusikia kwa nguvu ile ile iliyoko kwenye neno lako. Wewe uliyelituma neno lako asubuhi ya leo, sema nasi Mungu tulioko hapa Kijitonyama kanisani na wote ambao wanatusikia kwa njia ya Radio Upendo, pamoja na wale ambao wanatutazama kwa njia ya YouTube ndani na nje ya nchi. Tunawaunganisha wote kwa pamoja kwenye madhabahu yako Mungu kwa ajili ya ujumbe ambao unaliletea kanisa asubuhi ya leo. Na ndivyo Mungu wa rehema, nitumie kadri upendavyo kuyaachilia na kuyasema ya kwako asubuhi ya leo, katika jina la Yesu, na wote tuseme amen.
Unaweza ukampa Yesu pia makofi mazuri kabisa mbele zake. Kile ambacho Mungu anataka kusema na sisi asubuhi ya leo ni mfululizo wa somo letu kuhusu nguvu ya ndani. Nguvu ya ndani. Na jana tukaanza kipengele ambacho tulikuwa tunatazama nguvu za muhimu unazozihitaji kwenye maisha yako. Najua wapo watu wanatafuta nguvu mbalimbali. Wanaenda kwa waganga kutafuta nguvu za kibiashara, wanaenda kutafuta nguvu za mvuto. Ziko nguvu nyingi zinatafutwa duniani. Lakini agenda tulionayo wiki hii, tunashughulika na nguvu ya kwako binafsi, ile nguvu ya asili ambayo Mungu aliiweka siku alipokuumba. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na mistari hii niliyoisoma hapa inazungumzia au inatupeleka kwenye nguvu ya pili ambayo tuliianza kidogo jana. Nilikwambia nguvu za muhimu ziko kama tano, nguvu za muhimu unazozihitaji. Na nilikueleza tunapozungumza kuhusu nguvu ya ndani, tunapozungumza kuhusu nguvu ya ndani, tunazungumzia uwezo wa kuyakabili mazingira unayokutana nayo duniani. Mungu alijua utaishi kwenye mazingira mbalimbali huku kwenye ulimwengu, na alijua mazingira yanaweza kubadilika, lakini mwanadamu niliyemuumba kwa sura na mfano wangu hatabadilika, kwa sababu nimemwekea nguvu itakayomtosheleza kuyakabili mazingira yake, regardless, haijalishi aina ya mazingira anayokutana nayo, lakini anayo nguvu ya kutosha ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa generally hiyo ni nguvu, ni kama pipa liko kule ndani lina nguvu. Na anaposema kwenye kitabu cha Waefeso kwamba kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu, na anaanza kuzungumza kwa habari ya kuliko tuombavyo, kuliko tuwazavyo. Anazungumza vitu, maombi mbalimbali, anazungumza haja na mahitaji mbalimbali, anazungumza mawazo na fikra mbalimbali. Sasa anasema yeye atajibu kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yako, yani very specific. Kama unaomba kwa ajili ya biashara, ni nguvu gani iliyoko ndani ya moyo wako inayohusiana na biashara unayoiombea? Kwa hiyo anachukua ile generator, ile nguvu iliyokuwa generated ndani yako inayohusu biashara, kuachilia majibu ya maombi ulio nayo. Mnanielewa kanisa la Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikasema kwamba nguvu unazozihitaji za muhimu kwenye maisha. Jana tulizungumzia nguvu ya maombi na nikakueleza jinsi ya kuomba, nikakwambia don't cram, usicram style mbalimbali za maombi. Lakini hapa kitu gani ambacho nataka kukisema asubuhi ya leo? Nazungumzia nguvu ya ibada. Nazungumzia nguvu ya ibada, kumfanyia Mungu ibada. Ndio maana nimekusomea kitabu hicho cha Zaburi. Nazungumzia kumfanyia Mungu ibada. Nimezungumza kuhusu habari ya maandalizi ya ibada. Kumbuka, nguvu inatoka ndani, haitoki nje. Nguvu ya kukusaidia wewe, kukusapoti kwenye maisha yako inatoka ndani, haitoki nje. Kwa hiyo kama Mungu anahitaji ibada kwenye maisha, uwe na uhakika ibada anayohitaji anaitafuta ndani ya moyo wenye hiyo nguvu ambayo anahitaji. Unga mkono wako kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile mithali tuliyoisoma inazungumzia habari ya maandalizi ya ndani. Inazungumzia habari ya mahali ambapo Mungu anakuja kuichota ibada. Akitukuta tumekusanyika hapa, tunaweza tukawa tuko wengi zaidi ya watu 400, 500, hata tukiwa 1000, 2000, lakini anaangalia ni moyo gani ambao umejiandaa kwa ajili ya ibada. Ule moyo uliojiandaa kwa ajili ya ibada ndio ule moyo ambao unapeleka ibada sahihi, na ndio ibada inayopokelewa mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Mnanielewa? Nafundisha nguvu ya ibada. Hebu sema nguvu ya ibada. Lakini unaona wito pale kwamba ni vitu gani sasa Mungu anavitaka. Ni vitu gani Mungu anavitaka? Unaona wito pale. Ingieni malangoni mwake kwa kusifu, nywani mwake kwa kushukuru. Jueni ya kwamba Bwana ndiye mwema. Sikiliza, hakuna mtu ambaye hajui kwamba Mungu ndiye aliyetuumba. Hakuna mtu ambaye hajui kwamba Mungu ni mwema. Tunajua shida huku ndani kuna jua. Shida Unapoenda mbele za Mungu kwa njia ya ibada, huku ndani je? Huku ndani je? Unachokisema mdomoni ndicho ambacho kinachotambulisha kile kilichoko ndani cha uaminifu wa Mungu kwenye maisha yako. Hicho ndio kinachotafutwa kwenye ibada. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Most of the time, muda mwingi sana huwa tunaandaa vya nje kuliko kuandaa vya ndani. Na nielewa ninachokisema. Narudia tena, nasema most of the time inapofika siku ya Jumamosi, tunaposema kesho ni siku ya ibada, au unaporudi jioni baada ya evening glory, unaposema kesho ni siku ya ibada, tatizo lako unaandaa vya nje. Sikwambii usivae nguo nzuri, sikwambii usioge, sikwambii usipake mafuta, lakini maandalio sio maandalio ya nje, ni maandalio ya moyo kwa habari ya ibada. Anachokitazama Mungu kwenye maandalizi yako ili aweze kupokea ibada kamili, aweze kupokea ibada kamili, anahitaji moyo ulioandaliwa kwa ajili ya ibada. Na ule moyo ulioandaliwa kwa ajili ya ibada ndio ule moyo ambao unaachilia ibada ya kweli. Kwa nini? Kwenye ibada, ibada sio nguvu, ila nguvu iko nyuma ya ibada. Wanaotoa ibada mbele za Mungu ndio ambao wanaachilia nguvu ambayo Mungu anaitumia kwao kwa ajili ya kuachilia majibu kwenye hiyo ibada. Wangapi wananielewa ninachokisema hapa asubuhi ya leo? Bwana Yesu asifiwe. Nachojaribu kukuwekea ndani ya moyo wako ni maandalizi. Akija siku ya Jumapili, akija siku ya jioni, akija asubuhi kama hivi, anasema tumekusanyika kwenye ibada. Nini ambacho Mungu anakitaka ndani yako? Kuna nguvu anahitaji. Ile nguvu inatoka wapi? Ile nguvu inatoka kwenye maandalizi ya tangu jana, ya tangu njiani ulipokuwa unakuja. Umejiandaa vipi? Unapoandaa nje, unaandaa kwa ajili ya wanaokuona nje. Unapoandaa ndani, unaandaa kwa ajili anayekuona ndani, ambaye ni Mungu kwenye maisha yako. Don't prepare for them, prepare for him. Usijiandae kwa ajili yao, jiandae kwa ajili yake. Unaposimama kwenye madhabahu ya Mungu, nyie ambao Mungu amewapa neema ya kusimama kwenye madhabahu ya Mungu, waimbaji na sisi wahubiri, don't prepare for them. Nyinyi ambao mnakuja kanisani kwa ajili ya kuja kumfanyia Mungu ibada, don't prepare for them. Sio wigi nzuri, sio nguo nzuri, lakini moyo mzuri wa ibada mbele za Mungu. Sio jinsi ambavyo utakuwa umependeza nje, lakini moyo. Don't prepare for the people. Usiandae kwa ajili yao. Usiandae kwa ajili yao. Narudia, this is very important statement. Don't prepare for them means outside. Prepare for him means inside. Ndani yako. Kwa nini? Anayekuja kupokea ibada sio wanadamu wanaokutazama nje. Anayekuja kupokea ibada ni Mungu anayekutazama ndani yako, ambaye ataachilia nguvu kwa ajili ya maisha yako, sio wanadamu walioko nje, sio mhubiri anayekuja kuhubiri hapa mbele, sio mwimbaji anayekuja kuimba hapa mbele, lakini Mungu ambaye anakuona sirini anaitumia nguvu iliyoko ndani yako kwa ajili ya kuachilia majibu yako. Kwa nini unajiandaa kwa ajili ya mazingira ya nje na kwa nini hautaki kujiandaa kwa ajili ya mazingira ya ndani? Vita ya ndani, vita ya ndani. Tuna watu wengi sana wanaingia kwenye ibada, lakini wanakuja kushow them and they don't show him. Tuna watu wengi sana wanakuja kwenye ibada, wengi wanaenda kwa ajili ya kufuata mkumbo. Fulani amekuja mjini, kuna semina, twendeni. Yaani wewe hujaenda, mimi nimeenda siku zote 8. For what? Umeenda siku zote 8, moyo wako ulipokea siku zote 8. Tukikuuliza siku ya 3 alifundisha nini, are you able to answer? Tukikuuliza siku ya 4 nguvu za Mungu zilizoshuka ulizipokea vipi, una majibu. Why should you prepare outside? Kumbuka, anatafuta nguvu ya nani? Nguvu ya nani ndio ambayo imekufanya umekuja asubuhi, umetoka ulikotoka, umeacha vyote, umekuja asubuhi. Na mimi ninamuomba Mungu aliye hai, aliyekupa neema ya kuamka asubuhi asubuhi na kuja hapa, aongeze hiyo chemchemu ndani yako, isitulie usiku na mchana. Kile anachokitafuta kwa ajili yako na kile unachokitafuta kwake, Mungu aendelee kukiachilia ndani yako, mtu wa Mungu.
Wewe unayenisikiliza kwa njia ya redio, umeacha kusikiliza vipindi vyote, umeacha kuangalia vitu vingine, umeacha kusoma message na umeamua kusikiliza. Mungu aangalie huo moyo wako ambao uko tayari, umeandaliwa kwa ajili ya ibada. Kitu gani ambacho nakufundisha hapa, mtu wa Mungu? Nafundisha kuhusu nguvu ya ndani na nguvu specific ya ibada. Don't prepare outside. Sikiliza. Nazungumza kwa habari ya nani? Nazungumza kwa habari ya kina Danieli. Nazungumza kwa habari ya jinsi ambavyo wale wengine walijiandaa kwa habari ya vyakula. Walikuwa tayari kwenye ile shule ya miaka 3 kula vyakula vya mfalme. Walikuwa tayari. Kina Daniel akasema tufanyie testing tu. Tufanyie testing tu. Tupe tu mtama, tupe tu na maji. Utufanyie testing, tupe tu siku kadhaa, siku kadhaa tutupe, afu tutazame jinsi tutakavyokuwa. They prepared their inside. Waliandaa ndani yao kwamba sisi Mungu tunayemwabudu hatutamwacha kwa sababu ya vitu vya nje. Hatutakuja kumwabudu Mungu kwa sababu kuna mikate. Hatutakuja kumwimbia Mungu kwa sababu tunataka watu watuone tunaimba. Tunakuja kumwimbia Mungu kwa sababu tunataka yeye atuone tunaimba. Nguvu ya ndani, mapambano yake sio madogo, na tunaendelea na maombi hata wakati wa jioni. Ile nguvu ambayo imekuleta asubuhi, hakikisha unaishikilia pia ikulete jioni. Tuna muda mrefu zaidi wa kuomba. Usikae, usipende tu kusikiliza juu juu alafu usifanyie kazi. Jitahidi uhakikishe hiyo nguvu unaitumia ipasavyo. Narudi kwenye somo langu. Tunazungumza kwa habari za kina Danieli ambao hawakutaka kuonekana kwa mfalme. Ilikuwa ni dili kwenda kula, ilikuwa ni dili kwenda kunywa juisi za boksi. Kulikuwa kuna masoseji na mahambagi. Kwa wafalme kuna vyakula vizuri vimepikwa, vyenye mafuta, vyenye kila kitu. Walijiandaa vizuri wengine, na wao walikaribishwa, wakaambiwa wale, wakasema no, tunaye Mungu anayetutazama ndani. Ninazungumza nini hapa asubuhi ya leo? Ninazungumza kwa habari yako. Inapofika siku ya Jumamosi, nisikilize. Kina Danieli walipoandaa ndani, wakakataa nje. Biblia ninayosoma inasema sio tu kwamba walikuwa na hekima na maarifa, lakini hata sura zao walionekana wazuri kuliko wale waliokula chakula cha mfalme. Kwa hiyo kumbe sio chakula kinachopendezesha mtu, lakini moyo ambao umempa Mungu ibada ndio ambacho kinapendezesha watu. Kitu gani ambacho nakisema? Jioni unapokuwa kwenye maandalizi kwa ajili ya ibada ya kesho, andaa moyo wako kwa toba, andaa moyo wako kwa ajili ya ibada ya kesho. Mungu ataleta wazo ndani ya moyo wako. Achana na kusema kesho nitapaka nini, achana na kusema kesho nitavaa nini. Mungu ataleta wazo. Gauni ambalo umelivaa miaka na miaka, suti ulioivaa miaka na miaka, shati uliolivaa miaka na miaka, hilo hilo Mungu atasema vaa lile. Asubuhi utaingia kwenye ibada, watasema umepata wapi hii nguo? Unaambia mbona ninakuja nayo kila siku. Kwa nini? Kwa sababu uliandaa ndani. Unapoandaa ndani kunapendezesha na nje. Ukikaa nyumbani kwa ajili ya ibada, mwandalie Mungu ibada. Usisahau hicho kitu, mtu wa Mungu. Usisahau hicho kitu. Mungu anataka nguvu ya ibada. Hii ni nguvu namba 2, tumebakiza tatu tutaendelea nazo. Lakini hii ni nguvu namba 2. Na nilikueleza ibada sio tu lazima upate mahali specific. Unaweza ukafanya ibada ndani ya moyo wako. Sikiliza, moyo wa mtu ni chumba ambacho kinafanya ibada. Na chumba cha moyo kikifanya ibada, moja ya kitu ambacho kinatengeneza kwenye maisha ya mtu ni kubadilisha mwelekeo wake, fikra, hekima, maarifa, lakini pia kumbadilisha hata muonekano wake. Hata muonekano wake. Kuna watu wanajitahidi kwenda kupaka mavitu, wanakaa saluni mpaka saa 4 za usiku kwa ajili ya kujiandaa kesho aje atuonyeshe. You want to show them kwamba una msuko mpya, unataka kuonyesha kwamba umevaa gauni jipya, una kitenge kipya. Haitakusaidia kitu. Wale waliomngojea Bwana kwa ajili ya siku ya kesho, ambao wako tayari kusubiri na kusema ya kwamba Mungu wangu anaangalia moyo wangu kwa ajili ya ibada ya kesho, ninajiandaa kwa ajili ya ibada ya kesho, sio kwa habari ya nguo nimeweka wapi, lakini moyo wangu nimeuweka wapi. Ndicho ambacho ninajiandaa kwa ajili ya ibada ya kesho. Na asubuhi ya leo, mtu wa Mungu, ninakutamkia kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, wewe ambaye uko tayari kila wakati, Mungu anyanyue hiyo chemchemu iliyoko ndani yako, Ambayo ulikuwa unayatafuta kwa muda mrefu, ili mradi umeamua kusema ya kwamba nitampa Mungu wangu ibada. Mungu aachilie ibada ya kueleweka ndani yako. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kunyanyua nafsi yako, ni kunyanyua moyo wako, ni kujaza ndani yako kile ambacho kimepungua kwako, na utakapomfanyia ibada Mungu, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Ile nguvu ambayo walifikiri kwamba huu ni mwezi wa 10 hautaiona Disemba, hiyo Disemba lazima uione. Haijalishi mazingira ya nje, haijalishi mazingira ya nje. Kama nilikuwepo Januari na Mungu alinivusha na sasa niko Disemba, moyo wangu una ibada, moyo wangu unaamka kila siku asubuhi kumtafuta Bwana, moyo wangu kila siku jioni unamtafuta Bwana, moyo wangu una ibada. Usiniulize kwa nini uzeeki, usiniulize kwa nini uzeeki. Ni kwa sababu moyo wenye shida, moyo ambao haufanyi ibada vizuri, sura yake imezeeka, haifanani na umri. Hiyo hutaki kusema amen, lakini ndio ukweli. Ndio ukweli. Mtu ana miaka 25, lakini kwa sababu moyo wake ibada yake ni malalamiko kila wakati, ibada yake ni maneno, ni masengenyo, ni hali ya kukata tamaa, ni kuongea negative tu kwenye maisha yake, amezeeka kabla ya umri wake. Lakini watu ambao wameamua kuiweka mioyo yao kufanya ibada hawatakaa wazeeke hata siku moja. Hata siku moja hawatakaa wazeeke. Kwa nini? Kwa sababu ibada ya ndani inatengeneza moyo, lakini pia inatengeneza na mwili. Usiingie ibadani kimazoea. Andaa moyo wako kwa ajili ya ibada. Maandalio ya moyo ni ya kwako wewe. Mungu anayo majibu kwa ajili yako kila wakati unapoingia kwenye ibada. Huo ndio ujumbe wa asubuhi ya leo. Na kama unaweza kumpigia Bwana Yesu makofi ya kueleweka, unaweza ukachanganya na vigelegele na ukamwambia Bwana, andaa moyo wangu kwa ajili ya ibada, tengeneza moyo wangu, achilia chemchemu ya uzima ndani yangu katika nguvu ya Roho Mtakatifu, niweze kukufanyia ibada kila wakati, sio tu kwa sababu niko kanisani, lakini nikiwa njiani moyo wangu kufanyia ibada, nikiwa ofisini moyo wangu kufanyia ibada, nikiwa kazini, nikiwa kwenye shamba, nikiwa ninalima, nikiwa nimepelekwa kwenye kesi mahakamani, popote nitakapokuwa nitakufanyia ibada. Ni ibada ya namna gani? Ni nyimbo, ni neno litabubujika ndani yangu, lakini uhakika nilio nao ni kwamba moyo wangu utabeba ibada. Moyo wako unapoibeba ibada, mtu wa Mungu, moyo wako unapobeba ibada kila wakati, mwili wako unakuwa ni hekalu. Kwani ukusoma ya kwamba miili yenu ni hekalu la Mungu takatifu? Hekalu maana yake ni nini? Mahali pa ibada. Na moyo wako ndio chumba cha ibada. Unapoachilia ibada ndani yako, na mwili wako pia unafurahia pamoja na wewe. Viungo vyako hata kama vilikuwa vina ugonjwa, ibada iliyoko ndani yako inaachilia nguvu ya kuponya viungo vyako. Hata kama walikuwa hawakuelewi, wanasema una roho ya kukataliwa, lakini roho ya kukubalika inakuja kwa sababu ndani yako kuna moyo wa ibada. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Mbele ninaendelea, ninazidi kusogea. Mbele ninaendelea, ninazidi kusogea. Unasikia kumfanyia Mungu ibada kwa moyo wako. Unasikia tu kuongezewa nguvu za ibada. Kumbuka tunazungumzia nguvu ya ndani. Unasikia ndani ya moyo wako kuongezewa nguvu za ibada. Kimbia hapa mbele kwa haraka haraka. Kimbia tu hapa mbele. Tuna dakika chache zimebaki. Haitakusumbua wala usihesabu umewahi kuja mbele mara ngapi, lakini leo kama jinsi ilivyo ni siku mpya, kuna kitu kipya pia kitaachiliwa ndani yako. Na unapokuja hapa mbele, mwambie Mungu, ninahitaji moyo wa ibada, ninahitaji moyo wa ibada. Na wewe unayetusikiliza kwa njia ya redio, na wewe unayetutazama kwa njia ya YouTube, tunahitaji moyo wa ibada, tunahitaji moyo wa ibada, tunahitaji kumfanyia Mungu ibada, ibada ya kweli, ibada ya kweli, ibada ya kweli. Ee Bwana,
Ni
niinue
kwa imani
nisimame, nipande
nipande, nipande,
milima yote, e Bwana
E Bwana,
nipande, e Bwana, Bwana
E Bwana, uni
niinue kwa imani, nisimame, nipande
kwa imani nisimame, nipande nipande
milima yote, e Bwana nipa.
E Bwana.
Nyanyua mikono yako mpaka kule nyuma, sema: Bwana Yesu, asubuhi ya leo nimesikia kwa habari Ya moyo wa ibada. Bwana Yesu, nimetii, nimesema ndio kwako kwa habari ya moyo wa ibada. Yesu, nirehemu, nisamehe pale ambapo nilikufanyia ibada nusunusu, nilikufanyia ibada nusunusu. Ndani ya moyo wangu nimekuwa na ibada iliyo na malalamiko. Moyo wangu umebeba mambo mengi. Yesu, asubuhi ya leo ninautoa moyo wangu, ninautoa moyo wangu, uwe moyo wa ibada, uwe moyo wa ibada, uwe moyo wa ibada, uwe moyo wa ibada, uwe moyo wa ibada. Ile nguvu, sema ile nguvu inayozuia kukufanyia ibada saa hii ninaamuru kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, achia moyo wangu, achia moyo wangu, achia moyo wangu, achia moyo wangu. Aya, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Bubujika, mimina moyo wako, mimina moyo wako, mimina moyo wako, mimina moyo wako, mimina moyo wako. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kadri unavyoomba, hiyo nguvu ya ibada inaingia ndani yako. Hiyo nguvu ya ibada inaingia ndani yako. Hiyo nguvu ya ibada inaingia ndani yako. Popote ulipo, popote ulipo, neema ya Bwana iachiliwe ndani yako. Roho Mtakatifu wa Bwana aachiliwe ndani yako. Uweze kumfanyia Mungu ibada, uweze kumfanyia Mungu ibada. Ile ibada anayoitaka, ile nguvu ya ibada ndani yako iachiliwe kwa upya. Ile nguvu ya ibada ndani yako iachiliwe kwa upya, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Asante Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni. Bwana Yesu, asubuhi ya leo ni asubuhi yenye baraka. Jehova Shama, tumesimama kwenye madhabahu yako Bwana, tunakupa mioyo yetu, itumie Bwana, itumie mioyo yetu upendavyo, tumia mioyo yetu utakavyo. Ninakupa moyo wangu Bwana, ninakupa moyo wangu Bwana, ninakupa moyo wangu Bwana, ninakupa moyo wangu Bwana, uutumie upendavyo, uutumie utakavyo. Ninakupa moyo wangu Bwana. Oh Bwana, asubuhi hii Jehova Shama, chukua mioyo yetu, uitumie upendavyo, uitumie utakavyo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunasema asante kwa kupanda mbegu mpya, kwa kupanda moyo wa ibada ndani yetu Bwana. Bwana ama Bwana, tunakupa mioyo yetu Bwana, tunakupa mioyo yetu Bwana. Tuliweka mioyo yetu kwa wanadamu, wanadamu wakatuumiza, wanadamu wakatuumiza, lakini Bwana asubuhi ya leo tunakupa mioyo yetu Bwana, tunakupa mioyo yetu, itumie. Basi hapo ulipo, kamata sadaka yako, shika sadaka yako. Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka, tunaomba kwa ajili ya matoleo asubuhi ya leo. Bwana Yesu, unasema mahali hazina ilipo ndipo na mioyo yetu ilipo. Jehova Shama, sadaka hizi Bwana zimebeba mioyo, maana ni sadaka ambayo inatoka kwenye hazina iitwayo moyo. Tunakupa wewe Bwana asubuhi ya leo. Tunaomba Jehova Shama, kwa namna ambavyo tumewaweka watu kwenye mioyo, kwa namna ambavyo tumeweka vitu vingi kwenye mioyo yetu, Jehova, kupitia sadaka hii Bwana tunakukabidhi mioyo yetu, uitumie utakavyo, uitumie upendavyo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea baraka ya Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukupa amani. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi ya ushindi. Ukirudi taratibu pale ulipokaa, wakati watu wa praise wakituongoza, tutoe sadaka tuende kazini.
Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, E Bwana unipandishe mbele, mbele ni
Endelea, ninazidi kutembea, maombi
kutembea, maombi, maombi, E Bwana uni
yasikie, e Bwana unipandishe mbele,
mbele ni Mbele ninazidi tembea, maombi uyasikie Bwana, e Bwana, kwa imani nisimame, nipande, nipande, e Bwana, e Bwana, e Bwana, kwa imani nisimame,